Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi miwili. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama bo.
Ebane, mambo yakiwa yanawaka, mambo yakiwa yamenoga kweli kweli katika uwanja wa kule Arusha wa Sheikh Amri Abeid Amani Karume, mechi kubwa, mechi nzito, mechi ya uzani wa hali ya juu ambao tumeshuhudia dakika 71 tu mchezo ukiwa bado 0-0 kati ya TRA United na Young Africans. Kumbuka Young Africans nafasi ya kwanza, huku nafasi ya 10 ni TRA United. Sasa kocha mpya Young Africans akiwa na machache ya kuzungumza. Tunakumbuka katika dabi ya Azam na Young Africans Miguel Gamondi alisema kwamba mpira au mechi sijaifurahia kwa sababu kwanza haina magoli, afu pili pasi nyingi zilikuwa za kurudi nyuma, jambo ambalo kwangu mimi sifurahiagi kama kocha, kwa sababu naamini timu ambayo inashambulia napiga pasi za kwenda mbele kutafuta kitu chochote. So ambacho Young Africans wanakifanya kwangu mimi sio afya ya mpira ambao huwa nautaka. Ni maneno ambayo aliwahi kuyazungumza bwana Miguel Gamondi. Sasa leo yanatoka tena kwa huyu ambaye ni mwamba kweli kweli, ambaye Young Africans inasemekana yes, katika moja na mbili lazima tu watamsajili. Yes, anasajiliwa hapo baada ya kuwa wananchi wanaonekana kwamba wamechoshwa na huyu kocha Pedro Goncalves, na matokeo yake yanaonekana kuwa si mazuri katika NBC Premier League. Na kumbuke kwamba kwenye hii mechi ya TRA na Young Africans matokeo ni kwamba kuna magoli 7 ambayo yameshafungwa katika mechi 5 ambazo zimeisha. Yani ni kwamba TRA ameshafunga magoli 7 tu, kitu ambacho kinaonyesha ni timu dhaifu sana, ambapo Young Africans alipaswa kupata uwiano sawa, kuicheza mechi kwenye tension nzuri, kwa sababu tayari ni timu ambayo ni dhaifu kiukweli. So Young Africans anashindwa kutengeneza mambo ambayo yanaweza yakafurahisha wananchi, na kwa mazingira haya yanaendelea kuwanyong'onyeza wananchi. Kuna wakati wanashinda lakini hawana furaha, kwa sababu tayari timu inashuka siku baada ya siku, day baada ya day, yani haionyeshi uwepo wa kimpira, yani uwepo wa kimpira ndo umepotea kabisa. Yani wanapambana kujinusuru walao kusalia, lakini hii mbio za ubingwa zinaonekana ni ngumu kweli kweli katika msimu huu. Mambo ni mengi kwa Dar es Salaam Young Africans ambao wapo mlangoni kupambania kutafuta taji la ushindi la ligi hii. Sasa mambo haya of course kwao ni kama vile yanawakaba au yanawakamata, kwa sababu wanapambania issue ambayo ni ngumu kweli kweli. Wanashindwa kupata bao kwa wakati sahihi, muda sahihi, na wanajikuta wanaluka majoka, wanaluka magoma. So kwenye performance yao kuna vitu vimepungua ambavyo ungepaswa kuviongeza, hasa mimi nadhani majeruhi ndio ambao yanawamaliza kabisa wananchi. So cha kufanya tu ni kuweza kupata match fitness ili wapumzike kwanza, ili baadaye waje kupata match fitness nzuri ambazo